Popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi, karibu sana 254. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Mathare United anamwalika bingwa mara ya 12 ya ligi kuu taifa la Kenya, wanamvinyo Tusker. Apiga pasi kumtafuta Brian Uhuru. Slum Boys, jazi ya njano ameivaa miaka mingi sana. Cross inaletwa ndani huko, imekatwa kwanza uzuri, nafasi imetengenezwa ile, bado hawajasalimika. John Yawir Junior kwa ameachia kitu, lakini kikienda juu ya lango. Ameanza mapema Slum Boys
Alifanya kazi kubwa mlinda lango Kondo, lakini hizi ni zile nafasi za kwanza zilizopatikana. Mathare walianza kwa kubisha
ambayo sasa hivi ipo kwenye hatari ya kushushwa daraja. Jaribu kurudisha pasi nyumbani, amemtengenezea kwake Seka. One on one. Elias Yeche Seka atapewa sifa Brian Omondi Opondo. Oh, alikuwa na muda wote Seka Sieche alikosa vipi?
pema, lakini sasa hii ndio pasa iliyopigwa au ilipigwa ikampata Elias Yeche. Mlinda lango Brian Opondo atakuwa anakwenda kupewa sifa nyingi kutokana na vile ambavyo timing yake ilikuwa bora na akajiweka position vizuri, akakaba, akasalia na mpira. Hapa pia tangia walivyoanza ngoma hii na hadi tamati, au labda mfumo utakuwa unakwenda kubadilika, sababu pia unapokimbia zaidi inakupa nafasi ya kuweza kupoteza nguvu.
Ojoka anaunganisha, Steven Njunge ameipancha kwanza, inatengenezwa Deogratias Ojok anatangulizwa na mvinyo Tusker FC. Ndovu ni kuu, ndovu ameingia mitaa Mathare. Huenda labda akalaumiwa pakubwa Steven Njunge baada ya kupanchu na mpira, lakini reaction yake Deogratias Ojok ndio ambaye imemzidi maarifa Steven Njunge. Mpira ulidunda mbele yake, mpira mgumu kwa mlinda lango yoyote ule, akashindwa kuimeza, na wanasema ukishindwa kuimeza.
Kama pasi ilipigwa nzuri, akaunganisha moja kwa moja mlinda lango akautema, lakini mabeki Centric alikuwa anajaribu kupiga kelele pale, akijaribu kuzungumza na mlinda lango, basi hawakuzungumza vizuri, kitu ambacho mlinda lango alikifanya. Na basi alipokuwa ameutema mpira hakujua nani yupo mbele yake, lakini ni yule yule pata goli Tusker. Mabadiliko ambayo yamefanyika kuondoka kwake Sami Mbuye, labda unaweza ukasema kwenye upande wake goli lilipatikana, lakini ujio wa Paul Kinyanjui ni kuongeza kasi ya mchezo, basi mfumo utakuwa unabadilika.
Brian Uhuru anaileta ndani, Musa Masika Wanyama Chove, super sub. Mpira wake wa kwanza anaogusa unaishia kwenye nyavu. Mguu wa dhahabu, touch ya dhahabu, bongo lala siku zote, anarudisha mchezoni Musa Masika. Super substitution iliyofanywa na John Kamau,
Lakini tazama pass iliyopigwa ikaletwa kwa uzuri kabisa, aliunganisha Musa Masika, anaicheza.
inaletwa ndani huku kwake Brian Uhuru. Uhuru Brian amepunch, bado nafasi labda kwenda chini. Eric Njogu, firimbi imesikika. Pilato amesema weka hapo. Orambo anauliza amefanya nini? Elias Yacha alivutwa, Mathare imenyanyuka kabla hata tuta kupigwa, labda anajua tayari imekwenda kwenye nyavu. Alex Onchwari, what have you done? Umefanya nini?
Alijaribu,
Ndio alimvuta, fanya kosa gani hili?
asipochunga Brian Omondi Opondo huenda akafanywa vibaya. Hana hofu, sura ya upole, ana kwa ana na Brian Omondi Opondo. Super saba anapewa jukumu. Musa Masika Wanyama, Musa Masika Wanyama anasema ni mimi, niko hapa, hii ni shughuli yangu, shughuli imepata mwenyeji. Ni kofi la heshima tu kwa alichokifanya Musa Masika Wanyama, mzee wa bongo lala zzz, umbo lake dogo kama mbu, anapenyeza popote pale, hata ujifiche wapi, mbu atakung'ata tu. Ameng'atwa Alex Onchwari, imeng'atwa Tusker FC.
Tazama Alex Onchwari, kipi ambacho amekifanya? Amemvuta kabisa kwa uwazi kwenye kijisanduku, lakini alivyoipiga power Musa Masika, Brian Opondo alienda kwenye eneo sawa, lakini hakuwa na uwezo wa kuupangua mpira huo. Bado kauli yao ya bongo lala inaendelea. Musa Masika.
Adui mwombe njaa ila sio kifo, ili aishi kuona mafanikio yako. Tusker FC wanapata pigo. Eric Njogu anafunga macho na kupiga sala. Labda alidhani huenda ikawa rahisi kwao kuondoka na tatu, lakini Mathare United walikuwa na hesabu tofauti. Musa Masika Wanyama super sub, mpira wake wa kwanza uliishia kwenye nyavu, mwisho wa siku akaweka na la pili ambalo linawapa alama tatu za maana kweli kwao. Anakwenda kuambia wenzake asanteni, hii ni yetu sote. Charles Sokwere, God ni msoo, atabaki kuwa msoo, lakini hii leo amepata pigo, amepoteza tatu za maana, na yote labda ndo akajilaumu mwenyewe kwa kosa alilolifanya wenyewe. Imetamatika hapa. Mathare United siku zote, Slum Boys mawili, Tusker FC wana mvinyo ndovu ni kuu, goli moja. Imekuwa na Elijah Omanyi Chipukizi. Mimi ni beki asiyepindika Ali Salim. Till next time, goodbye.